Yes, bana, hapa ni Gapa TV Online of course. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachens Kivuruge. Siku fulani hivi kabisa ambayo ni ya kitofauti sana ndio siku ya leo, siku fulani hivi kabisa pia ambayo imesubiriwa kwa muda mrefu. Hatimaye tumekuja, tumemkuta Gode hapa, lakini pia tumemkuta mama. Leo tunaishi, tunazungumza, tunapiga nao mastori mawili matatu machache kuhusiana na namna ambavyo maisha yake uhalisia inakuwa, lakini pia kuhusiana na taarifa ambazo pengine utakuwa ulikuwa hauzifahamu kabisa kutoka kwake ambazo mpaka sasa mama hajawahi kuzizungumza. Turudi nyuma kidogo kwa kukurudisha tu labda kwa kutamani kufahamu kitu ambacho kinaweza kikawa kilijitokezaga nyuma kulingana labda na maisha yake na hali ambayo mpaka sasa anayo. Ilikuwaje kwanza yeye kuanza hivi?
Huyo mtoto wangu nilimzaga vizuri. Ilifika miezi 9 mtoto wangu aliumwa tu ghafla, macho yakavimba, nikalazwa hospitali. Tulikuwaga Kongo Kabimba pale, akaumwa hivyo, nikalazwa pale hospitali. Mtoto macho nililazwa, alikuwa anaumwa tu kama homa tu, kuchemka. Nikalazwa pale. Tulivyolazwa tulikuwa bado tuna siku 3, mtoto macho tukaona macho yametoka kale keupe hivi, sijui wanakaitaje. Katoto kajicho. Tukapewa dawa pale hii ya jicho na sikio, tukawa tunamuweka ile dawa. Tulivyoanza kumweka hiyo dawa, kama vile tumeenda kuweka sijui ni sumu. Aliwekwa siku 2 tu, jicho likaanza kuvimba, jicho la kwanza likaanza kuvimba. Kesho yake tena jicho lingine likavimba. Yule mganga aliyekuwa anamtibu pale, wale waganga wakasema hapana, huyu mtoto anawekwa dawa, lakini hii dawa yuko kama vile inaenda inaongeza nini ugonjwa. Yaani hapo mtoto ile hali yenye tulilazwa nayo ya mwili kuchemka ikawa afadhali sasa, ikawa sasa yale macho ndo yamezidi sasa, macho yote ya mtoto yalitokaga, ndo jicho hilo kubwa, hadi mimi mama yake naogopa. Tulilazwa pale muda wa wiki 3, tuko pale hospitali hadi pale wakatuandikia ordonnance ya kwenda transfer ya kwenda Bukavu. Wakatuambia hapa haya macho ya mtoto sisi hatuwezi, kwa hiyo tuandikie tu nani ya kwenda Bukavu. Wakatuandikia kweli, wakatutoa hadi nyumbani. Nyumbani tulilaga kama ni wiki 2 tu, tukaenda Bukavu na mtoto. Tulivyofika kule mtoto akapimwa pale, akapimwa alivyopimwa macho tukaambiwa huyu mtoto bado ni mdogo, mrudi tena. Akifikisha miaka 7 mrudi naye ili apite operation. Hiyo miaka 7 tukavumilia kule, tukasubiria. Wakatuambia msimuweke dawa yoyote ile ya asili, tukakubali. Tukawa tunamweka ile dawa ya macho ile ya kizungu. Sasa kipindi hicho alivyofikisha hiyo miaka 7, hiyo hela sasa ya kurudi kule kupita operation mtoto, hela ikakosa. Na ndo hivyo huyo mtoto wangu yuko hapo.
Ina maana mpaka sasa kama yupo hivi ni kwa sababu labda ya ukosefu au hii ipo vipi?
Kwa sababu mimi kipindi nitoka Kongo nikaja humu, nikaanza kufuatilia hayo macho kule hospitali, walivyompima pale hospitali yetu, akaonekana eti mishipa imeshalala. Unaona? Lakini ni ile ukosefu tu wa nani wa hela ulikosaga, lakini alikuwa amesemekana eti apite operation.
Kuna namna labda mtu yote akijitokeza na kusema kwamba angalau naweza nikawa in charge wa hiyo kesi, labda unaweza ukamruhusu mfano amtolee hela angalau apimwe au?
Yani tena nitamshukuru sana.
Sawa sawa bana, hii hapa ni Gapa TV Online of course. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Kama ndo mara kwanza kabisa unatembelea channel yetu hii hapa leo bana, ni siku fulani kabisa ambayo ni ya kitofauti sana. Kama unavyoona ni kwamba mpaka sasa tupo hapa kwa Gode, lakini pia kuna kitu ambacho tunacho kama surprise kutoka kwa watu ambao wanaweza wakawa wanapatikana Marekani, ambao kwa namna moja ama nyingine wamefanya ya kwao. So tunaishi hivyo. Mama, kipi labda ambacho pengine unaweza ukawa unacho cha kuzungumza labda kulingana na namna ambavyo mtoto wako anakuwa anaimba, watu wanamkubali hivyo?
Mimi ninaweza nika umesema
Kipi labda ambacho pengine unaweza ukawa unacho kwanza cha kuzungumza kulingana na kipaji chake?
Mimi nakubali tu mtoto wangu ana kipaji cha kuimba anacho.
Naamini hivyo.
Naamini kabisa mtoto wangu ana
Unahisi kwamba kipaji chake kiko kwa upande gani? Wa nyimbo za Bongo Flava au huku ambapo sasa hivi yupo gospel?
Gospel.
Gospel. Kwa akazane na gospel.
Yaani hapo akazane, asipokazana na gospel mimi asiniite mama.
Ushauri wote labda kuhusiana na kazi zake za muziki, maana mtu akianzaga muziki hivi kidogo anakuwa na vitu ambavyo watu wanakuwa wanamchukulia labda tofauti. Kipi labda ambacho pengine unaweza ukampa kama ushauri kulingana na safari ya muziki ambayo pengine tunaweza tukasema kwa leo ndio inaanza, maana ameshaingia studio. Huu utakuwa ni wimbo wake binafsi wa kwanza au wangapi?
Huu ambao aliingia nani studio hapa. Ndio mwimbo wake wa kwanza najua, kwa sababu alikuwa anaimba. Naona huu ndio utakuwa mwimbo wake wa kwanza.
Ushauri wote kulingana na safari yake ya muziki. Nafikiri unaona hatua za wasanii wengine ambao pengine wanakuwa wanasogeza familia mbele.
Yaani mimi naomba tu Mungu amsaidie tu asogee na yeye mbele.
Sawa sawa. Kitu ambacho kipo mpaka sasa kidogo tunatamani tutoe zawadi yetu, maana hakuna muda wa kupoteza. Muda unavyoenda kidogo ni yakuwa ni kitu cha kitofauti. Ali wangu yupo pale kwa kuwakilisha Neli wangu na nakukaribisha ndugu yangu, angalau pengine kama una chochote cha kuleta kama zawadi hivi ya watu wetu wa Marekani ambao wameileta, lakini pia kama kuna chochote pengine ambacho unaweza ukakizungumza kulingana na namna ambavyo watu wanakuwa wanapokea shughuli yenyewe. Hii hapa ni Ga Power TV, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachens Kivuruge, leo nipo na hali wangu anamwakilisha Neli wangu kwa namna fulani hivi ya kutoa msaada. Natamani kidogo nitoke hapa, nitakuwa nazungumza lakini ni kama sitaonekana. Haje atufungulie kitu ambacho anacho kama zawadi, lakini pia tutazungumza mengine baadaye. Ndugu yangu karibu hapa, kiti hichi hapa. Yes, hapa ni Ga Power TV. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachens Kivuruge. Hali wangu anamwakilisha Neli wangu kwa namna moja ama nyingine ya kutaka kutuonesha kitu ambacho kimetolewa na watu wetu wa Marekani. Kama unavyoona hapo, tupo hapa. Ndugu yangu unaweza ukafungua angalau watu waone. Yes, shughuli ndio hiyo. Nafikiri watu hawawezi wakawa tena maswali ya kujiuliza kulingana na kitu ambacho kinatolewa kama msaada kutoka kwa watu wetu wa Marekani kule. Hii hapa ni gita, nafikiri watu wanaiona. Gita kabisa ambayo ni mpya, lakini pia tutatamani kupata maelezo mafupi kulingana na gita yenyewe, labda inaweza ikawa imetoka kwa nani, namna nani ambaye anaweza akawa pia ameleta mchango wake. Kama unavyoona ni kwamba ni gita mpya, gita mpya inafunguliwa kama zawadi ya msanii wetu ambaye ni Godefrey Mteule. Msanii wetu sasa hivi ameshaingia studio na ana wimbo wake wa kwanza ambao kidogo sitatamani kuutaja kwa jina. So bonge moja la ngoma inakuja huko. Nafikiri watu wataenjoy video ikitoka. Video moja kali, lakini pia ngoma yetu ni kali. Gita ya msanii wetu nafikiri mnaiona watazamaji wa Ga Power TV kama surprise ya leo ambayo imetolewa na mtu fulani hivi kabisa ambaye ni amazing kutoka kule Marekani. Hii gita ndugu yangu nafikiri ni mpya. Anaweza kainogesha kidogo angalau tusikilize. Ungempa kidogo atupigie Gode, angalau tupigie kidogo watazamaji wasikilize. Lakini pia tutazungumza kidogo kuhusiana na gita yenyewe. Angalau ushike gita utupigie tu kidogo.
Sasa yani haijasetiwa, siwezi nikapiga haijasetiwa.
Sawa, haina shida. Nafikiri gita unayo mpaka sasa. Kipi labda ambacho kwanza pengine unaweza kukizungumza kulingana na gita ambayo unayo mkononi ambayo huliwahi kuiomba?
Mimi naweza nikasema kwamba mimi nashukuru sana kwa sababu hapa ni kama vile wamenitembeza kiasi fulani. Ni kama vile wameniimarisha kwenye mazoezi, kwa maana nilikuwa ninateseka sana, ni jinsi gani nitapiga mazoezi, lakini walivyofanya hivi ni kama vile wamenipush kwa namna nyingine.
Neno lolote kwa mtu ambaye anaweza akawa ametoa hela yake kukununulia gita.
Yes, mimi naweza nikasema Mungu ambariki, ambariki sana kwa sababu sio kawaida. Alisikia kilio changu nilichokuwa ninaomba, kwa akaamua kufanya surprise. Nashukuru sana.
Ali wangu, una jina la mtu ambaye anaweza akawa amenunua gita au?
Hii hapa gita imetoka kwa watu ambao wamejitolea, wamechangia kila mtu wa dola 10, dola 20, dola 30, dola 50 huko. Ni watu wengi la juu sijui, ila sijui kama ni wangapi. Yes.
Sawa, kuna chochote labda ambacho pengine kinaweza kikawa kipo tayari labda kama surprise nyingine au?
Hapa cha surprise hapa ni fedha ambazo zimetoka kwenye chencha hii gita hapa. Yeah.
Sawa, inaweza ikawa labda kwa namna fulani nafikiri unaweza ukawapa angalau au kama hakuna shida.
Angalau vipi?
Fedha kama ipo labda.
Fedha ipo na nitawaachia. Wakitaka hapa kwenye live tunawaachia live, wakitaka inbox tunafanya inbox.
Live nafikiri itapendeza zaidi kwa watu ambao pengine wanaweza wakawa walikuwa wanaona michango, angalau pia waone. Itapendeza zaidi ukiwapa live pesa yenyewe. Yes, hapa ni Ga Power TV, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Nafikiri leo bana tumefanikiwa kupata gita, lakini pia kuna pesa ambazo zinatolewa live hapa ambazo zilikuwa Imechangizwa na watu ndugu zetu ambao wanapatikana huko Marekani. Angalau unaweza ukampa mama pale akaipokea. Sijui kama pengine kuna chochote cha kuzungumza hivi, kuna haja labda ya kutaja pesa kwa idadi au tukae zetu kimya tu tuendeleze kipindi?
Hadi hapa ikiwapendeza tu tutataja.
Basi tutaje. Mama, unaruhusu au tu relax?
Nafikiri lenyewe ni taslimu 500,000 za Kitanzania.
500,000 za Kitanzania.
Na kuna hela nyingine ametumia producer Alex Sound kwa nyimbo tatu ili apate kurekodi.
Maana sasa hivi tuna 500,000 za Kitanzania ambazo ni cash, lakini pia ametumiwa zingine producer kwa nyimbo kama ngapi?
Nyimbo tatu za kurekodi.
Nyimbo tatu za kurekodi. Kwa mpaka sasa Gode anamdai producer nyimbo tatu.
Ndio.
Sawa, wapenzi watazamaji wa Ga Power TV, nafikiri mnasikia kitu ambacho kipo. Sasa hivi tumepokea kama 500,000 hivi kutoka kwa michango ya watu ambao wanapatikana Marekani, lakini pia msanii wetu amefanikiwa pia kupata gita ambayo ni mpya, lakini pia mpaka sasa anamdai producer anaitwa Alex Sound. Alex Sound nyimbo tatu. Mama, natamani uzungumze chochote kulingana na kitu ambacho unakiona kwa hapa. Mike unaweza ukaishika tu, haina shida.
Yaani mimi kwa kweli nimeshukuru sana kwa msaada ambao amesaidia mtoto wangu, watu ambao wako Marekani. Mungu awabariki, yaani Mungu awazidishie penye pametoka hizi hela paongezeke zingine. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Sawa, tunaweza tukampa Godeni azungumze kulingana labda na pesa ambazo anaweza kuwa amezipata.
Yeah, mimi naweza nikasema kwamba ni vile tu ni hatari sana ilivyokuwa hivyo, imefikia hatua wamenisaidia. Yeah, naweza nikasema Mungu awabariki sana, na pale palipotoka hizi kuongezeke zingine na wasichoke kunisaidia, kwa maana mimi bado nahitaji kusaidiwa. Yes.
Ali, kama una chochote labda pia cha kuzungumza unaweza ukazungumza.
Mimi nafikiri nimeishia hapo, nishawakilisha, maana mimi nimetumwa na blaza yangu nali wangu, ndo tuseme ndo kapo, yani anasaidia kufikisha ujumbe mapema ili watu wachangie watu kama huko. Ndo hivyo tu, taomba nipate namba zake za simu, tukishahusiana na producer afu ndo namchukua kwenye simu kwa ratiba kamili ya kuingia studio.
Sawa, neno lolote labda kwa Neli wangu ambaye pengine anaweza akawa ameshawishi watu.
Mimi cha kuongea kiupande wangu namwambia azidi kufanya kuwa na moyo kama huyu, inapendeza sana na inafurahisha.
Sawa sawa, nashukuru sana ndugu yangu.
Asante.
Naweza nikakaa kwa nafasi yangu. Yes, hapa ni Ga Power TV, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Zawadi tumezipokea. Narudi tena kusema ni 500,000, lakini pia kuna gita, lakini pia kuna nyimbo tatu ambazo anaweza akawa tuseme tu amepewa producer Alex Sound. Sijui kama nyimbo moja waga kule ni shilingi ngapi? Nafikiri ni 50,000 au
kidogo ni 60,000.
60,000. Na maana kule kuna nyimbo tatu. 60,000 mara tatu ni kama laki sijui na 80 au? Yes, laki na 80 ndio itakuwa imeachwa kule kwa producer Alex Sound kwa nyimbo tatu ambazo tunamdai msanii wetu atakwenda kurekodi. Nafikiri tumeongea mambo mengi sana, hatuna mengi ya kuzungumza, labda tu tuwaage kwa machache, lakini pia kwa kuwakumbusha msisahau kusubscribe, kulike na comment ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Lakini pia kwenye kusupport mnaweza mkawa mnasupport watu ambao mnawaona, watu kama Gode, watu wenye vipaji vyao.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.